Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipenzi vya Maalim Shabani, wapenzi wa Mtume Muhammad, vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo ama siku ya leo nilikuwa nataka kuwakumbusha jambo au kuwatanabaisha jambo kwamba tupo Unguja, alhamdulillah. Kwa wale wakazi wa Unguja, tupo Unguja Bububu Kijichi. Tupo hapa alhamdulillah rabbil alamin. Kwa wale wenye mashakili mbalimbali waje tumtawakali Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atatushika mkono kwa idhini yake. Maushifa yanapatikana, mafuta ya Hizbul Bahri yanapatikana, na ile ibtalu sihri pia ipo kwa wale ndugu zangu vipenzi watukufu wakazi wa Zanzibar, basi tuko Unguja Bububu Kijichi. Ndugu yangu mtazamaji, sikukutanabaisha tu hivyo, pia nikupe na zawadi ndogo. Wanakusumbua sumbua kidogo washirikina, wanga, wachawi. Unasoma dua lakini usiku bado waota ndoto za ajabu, basi msoma Ayati Kursiyu 101. Najua nimekupa hizi chache, soma 101 kwa sababu muda wa kwenda kulala ukisema usome 313 muda utakuwa utoshi. Soma 101. Ushafanya adhkari zako, ushamaliza, piga hizo 101, mwambie Rabbi, naomba nihifadhi na unistiri na uniepushe na mandoto ya ajabu ajabu ya Rabbi na kuomba. Hii ndio kiboko ya maibilisi wote hii. Hii ndio kiboko ya mashetani wote, na hii ndio kiboko ya wanga wote. Pige 101 nusu saa tu au dakika zako 20 utakuwa tayari umeshamaliza, wala haichukui taimu nyingi sana. Sasa 101 shekhe, hizo nitaziweza kweli? Tuweke uvivu pembeni kidogo. Yu tayari mtu aende akazunguke kwenye makaburi saa 8 usiku, lakini ukimwambia kusoma Ayati Kursi kwa kutumia nusu saa hayupo tayari. Yupo tayari mtu akadanganywe kwa waganga kuku, mara ite kitambaa chekundu, kono kono pori, sijui kidude gani. Yupo tayari na akapoteza muda na akapata mzunguko mrefu na hakuna cha maana, lakini mwambie mtu wewe bana, soma Ayati Kursi mara fulani, Mwenyezi Mungu atakuvusha. Mtu anaona uvivu. Soma Ayati Kursi mara 101 kabla hujalala, inshallah Mwenyezi Mungu atakushika mkono. Hii ni zawadi na hapa ndugu yangu, itumie. Mimi naitumia na wewe itumie. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi sote mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, insha Allahu Ta'ala mpaka peponi kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapenzi watukufu, tupo Unguja, ofisi yetu ipo Kijichi. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana. Mukaribie kubadilishana mawazo, fikra. Ala kulli hali, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba kwa taufiki yake atuvushe katika maradhi, katika vifungo vya riziki, katika vifungo vya mambo mbalimbali. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla tunamuomba kwa rehema yake atuvushe salama. Niwatakie usiku mwema. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kila mwenye maradhi amponye, na yule ambaye kila mwenye anayejisikia vibaya, nitakupa hichi kitu kidogo, nitasoma hii aya ndogo, shika hapo panapouma. Nitasoma hii aya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo panapouma pataacha, utalala salama insha Allah Ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. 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 Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llahi wa tilka al-amthal nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddus as-salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Allahumma ya rabban nas adhib al-bas ishfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alaman ya kafi ya wafi ya hamid ya majid irfa anna kulla ta'abin shadid wakfina min al-hadd wal hadid wal marad al-shadid wal jaysh al-anid waj'alna nuran min nurika wa 'izzan min 'izzika ya dhal jalali wal ikram. Sallallahu ala Muhammad wa barak wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama popote panapouma tumbo, macho, basi kamata hiyo sehemu, Chukua earphone zako, weka masikioni, isikilize. Ikiwezekana tia hata udhu, sikiliza kwa umakini, kwa uwezo wa Allah. Si ndogo hii niliyosoma hapa. Hiyo sehemu inayouma itaacha, hayo macho kama yanauma yataacha, kama kuna tumbo la uma litaacha kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa utukufu wa haya maneno niliyoyasoma hapa. Ndugu yangu, tupo Bububu Kijichi, tunawakaribisha sana. Ni mimi ndugu yenu Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wa ila liqa.